Naifunja kila maagano, kila nguvu zote za giza, naibomoa kwa damu ya Yesu Kristo. Sante Mungu naitosha, sante Mungu unayenifahamu, sante Mungu unayenijua, sante Mungu ulioniumba, aliyeniweka tumbo cha mamaye nikakaa miezi 9, nikazaliwa, akanilea mpaka nikawa, nikajua lile na lile, nikaenda mafundisho, nikabatizwa, nikabarikiwa, nikachaguliwa kuwa mzee wa kanisa kuangalia kondoo.
Naibomoa badala ya kujenga.
Asante na kurudishia sifa na kuinua na kuhimidi, maana hakuna mwingine ila wewe peke yako tu.
Sifa.
Namwamini kabisa Yesu Kristo, simwamini kitu kingine. Asante Bwana wa mabwana, asante Roho Mtakatifu. Naifunja kila nguvu za giza, nguvu za maagano, wachawi, mapepo, majini, naisambaratisha. Haitakuwepo, haitakaa katika nafsi yangu, haitakaa kwenye familia yangu, haitakaa kwenye mifugo. Mungu kaibariki kazi ya mikono yangu, bariki kazi ya mawazo yangu, bariki kazi ya maisha yangu. Popote nikienda, Mungu kanibariki, nitakase, niinue, nifunike, nisionekane na wadui.
Paa ninye ele otii ena
Asante Bwana mabwana, asante Roho Mtakatifu, uibariki popote kazi ya mikono yangu, bariki watoto wangu popote walipo, usimpe wadui waone, usimpe wachawi waone. Mungu kaufunike mtaa wetu wa Tajeu, wafunike wazee wa kanisa, wafunike idara zote, wafunike jumuiya zote nne, wafunike kwaya, ufunike pia na mtumishi, hata katibu ya mtaa. Mungu naweka mikononi mwako. Nimefunja kila nguvu zote za giza, mapepo, majini naibomoa, zambaratisha zote, rabasakandarasika. Hakuna mwingine, ni wewe peke yako tu. Piga kila magano, piga kila nguvu za giza, piga majini, piga wachawi, piga magonjwa ya kila aina. Ingia ndani ya nafsi yangu imani, ingia nitawale. Yesu Kristo, kaa ndani ya nafsi yangu, kaa ndani ya moyo wangu, badilisha mwenendo yangu, tawala maisha yangu. Bariki kazi ninayofanya ya mikono yangu, bariki kazi ya mawazo yangu. Ingia kwenye mishipa ya damu, kwenye macho, kwenye pua, kwenye ulimi, kwenye kinywa, kwenye goti, kwenye shingo, kwenye mgongo, kwenye tumbo, kwenye kisigino pia. Mungu, nikitembea popote unipake mafuta ili nisishindwe kufanya kila ambaye inastahili mbele yako. Sande Mungu wetu, sande Baba yetu, sande maana hakuna mwingine. Tumeomba toba, tumeomba rehema, utusamehe, maana sisi ni wakosaji kila saa, kila muda. Tuko chini ya miguu yako kwa kuomba toba. Asante Mungu wetu. Hapa nilipo ni sehemu ambayo inaitwa Tabora. Nimetoka nyumbani kutokana na mzunguko wa maisha, maana umesema asiyefanya kazi asile. Hata na mimi nimesema ngoja nipigane na kazi, ila nafanya kazi ya kutoa jasho ili Mungu upitie pale unibariki, niinue na mimi nikae kwenye kiti cha enzi, maana hakuna mwingine, ni wewe tu. Sina tegemezi nyingine ila wewe peke yako. Bariki familia yangu, bariki mke wangu popote alipo, bariki watoto wangu wanaenda shule, wakipita njia tembea nao Mungu, wakikaa darasani funika asionekane na wachawi na wadui, ili apate kufaulu, mwenendo wao asiwe wa bure. Mungu ukaibariki, ukainue. Bariki kazi ya mikono yangu, bariki ufugaji, bariki nikilima nifanikiwe, nikifuga nifanikiwe.
Nikifanya biashara nifanikiwe. Asante Bwana wa mabwana, asante Mungu wa ulimwengu. Napiga kila maagano, napiga kila wachawi, napiga kwa damu ya Yesu, napiga kwa mamlaka ya damu ya Yesu, napiga, naipindua. Hautasimama, naiangusha ile ukuta iliyojengwa, naiangusha, naisambaratisha, hautakaa kwa damu ya Yesu Kristo. Nimefunja kila nguvu zote za maagano, nimefunja kila nguvu zote wachawi, majini, mapepo, nguvu za giza, magonjwa ya kila aina haitakuwepo ndani ya nafsi yangu. Mungu, tazama walioko hospitali ukawapatia uponyaji, walioko manyumbani ukawapatia uponyaji, ukainue, ukawafunike ili akutukuze Mungu wetu, maana umekufa kwenye msalaba kwa kutuokoa na kurudishia sifa na kuinua na kuhimidi Baba yetu wa kiroho, Baba yetu wa mbinguni. Hatuna malipo ambayo tunakulipa, ila tulibaki tu kusema utusamehe. Tunakushukuru Baba yetu, maana hakuna kitu inayekufananishwa, hakuna duniani. Mungu, wewe umetoka kipekee, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, Baba yetu, tumekuomba na kuamini, maana hakuna mwingine. Umesema kwenye kitabu ya Kolosai, yule ambaye ana ile ambayo utakachoomba utapewa, ukigonga utafunguliwa. Sehemu ambayo nimekosea au nimepokosa, Mungu unijazie, nisamehe, maana mimi ni binadamu. Katika jina la Yesu Kristo, ukafunike Lembris Lamasani, ukawafunike Edward Lamasani, ukawafunike majirani wote, ukawafunike ndugu zangu zote walioko manyumbani. Kama tusikilizani, Mungu katupatanishe, maana umesema wale ambao wasikilizani watatembeaje njia? Haitawezekana. Mungu katupatanishe. Kama kuna maagano imeingia katikati yetu ambaye tumetoka tumbo moja lakini hatusikilizani, Mungu katupatanishe. Tumeomba toba kwa ajili ya hilo, utuelekeze, ututoe kwenye utumwa, ututoe kwenye umaskini, utuweke kwenye utajiri. Ila umesema wale ambao anatafuta utajiri kwa nguvu, kwa njia ambayo haipasavyo, Mungu umesema imelaaniwa. Lakini ile ambaye anatafuta kidogo kidogo, Mungu imebarikiwa ile. Umesema ukipata kidogo umgawe mwenzako, usitamani kitu mwenzako, usitamani chochote kile ambaye, lakini akipewa mwambie Mungu akubariki. Mtu akianguka umuombee, usimcheke, katika jina la Yesu Kristo. Umesema yule mwadui ambaye hakutakii mwema, umesema wewe peke yako kwenye kitabu umsogelee, umwombee awe rafiki wako, maana umesema usimcheke alianguka, bali umesema umwombee kabisa ili apate kubadilika, katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo peke yako tu, hakuna mwingine, ni wewe peke yako. Kwa jina, kupitia majina yote nimekuomba na kuamini. Amen.